10 ya katiba ya sasa, Rais Uhuru Kenyatta ameonekana kwa mara nyingine kuweka wazi kuwepo kwa kura ya maamuzi hivi karibuni.
Were made to adopt it with a promise that in the future we will make it better. 10 years later, the moment to improve on it, I believe, is now.
Rais Kenyatta akisema kuwa waliotengeneza katiba walitoa ushauri kwa kusema kuwa katiba ni kazi endelevu na marekebisho ya hapa na pale yatafanya katiba kuwa bora zaidi.
We must treat a constitution as a living being, as a living document that must constantly adjust to our emerging realities.
Rais Kenyatta sasa akithibitisha kura ya maamuzi huenda ikafanywa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Matamshi yake sasa yakiondoa maswali kuhusu marekebisho ya katiba. Matamshi yake yanajiri wakati ambapo kumekuwa na shinikizo za kura ya maamuzi kupitia mchakato wa BBI.
And the spirit of this constitution was meant to reconcile our past with the present in order to secure our future.
Baadhi ya wandani wa Rais Uhuru Kenyatta wamekuwa wakidai kwamba ni mchanga sana kustaafu na hivyo kupendekeza wadhifa wa waziri mkuu baada ya kipindi chake cha urais.
The moment calls us to a new time. The moment calls us to create a constitutional order that will long endure and survive and not be a conflict-stopping constitution, but rather a future-building document.
Kumekuwa na msukumo mkubwa haswa kutoka kwa kiongozi wa ODM Raila Odinga wa kubadilisha katiba kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Mwangi Maina, TV47, Nairobi.